Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.
HC Pad ni ushindi wa kila mwanamke.
Wanawake Live. Wanawake Live. Wanawake Live.
Ni imani yangu uko salama kabisa, na huu ndio wasaa wetu wa kipindi bora kabisa cha wanawake Tanzania, Wanawake Live, kipindi pekee kinachompa mwanamke nguvu na sauti katika jamii, pamoja na watoto wetu wa kike. Mabinti wanapata kujitambua, wanapata kujenga ndoto zao kupitia Wanawake Live. Leo tuna kipindi maalum kwa ajili ya kukueleza mambo mbalimbali yanayohusu kipindi cha Wanawake Live. Lakini pamoja na hayo, vile vile masuala ya mwanamke piga kazi yapo kama kawaida. Ni kwa hisani kubwa kabisa ya pedi bora za wanawake nchini Tanzania, pedi za HC pamoja na daipa nzuri za watoto, daipa za HQ. Baada ya kusikia ubora wa bidhaa hizi za pedi pamoja na daipa, nitarudi kwa ajili ya kukuambia kipindi hiki maalum cha Wanawake Live siku ya leo hasa kimejikita wapi. Lakini kwa kukudokeza ni kwamba ndani ya familia ya Wanawake Live tunaye mgeni. Sasa kaa hapo ili uweze kujua mgeni huyu ni nani na hasa lengo na kusudi ni nini. Kwa wale wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, bila shaka mtakuwa mnafahamu. Naenda break narudi.
Diapers za HQ laini, haimchubui mtoto. Bidhaa hizi ni bora sana, unaona nyembamba hivi. Na mimi kama kawaida yangu nataka wale Tomaso waone. Nachukua haya ni maji, ni mengi. Sasa utatafuta. Na naweza kuendelea kuweka hayo. Utatafuta, utakamua, uwezi.
Jamani, wewe dada Selina, kweli
Na ukitaka ndio, naomba tuongeze watu wajue kuwa inabeba kwa ubora. Unajua, naombea ndugu watazamaji, bure ya ghali. Ya kwetu kweli sio tunajisifia. Mnaona.
si tumeona maji tuliyoongeza.
Tunaendelea kuweka maji glasi nzima, inaendelea kwenda. Mwisho itanywa mpaka itaona sasa imekuwa mtoto atalemewa. Kwa hiyo siache mlemee mtoto. Kwa hiyo ukiona imeshajaa utatoa, utamvalisha nyingine, lakini inabeba kwa ubora. Kitu tunachojisifia haikurudishi unyevu. Utatafuta, tafuta, utakamua, labda uchane.
Kabisa kabisa. Jamani.
Mimi ni mama wa Kitanzania, nina wajukuu, napenda watoto wavae vitu vyenye ubora. Hao wengine ni wajukuu zangu, wavae vitu vyenye ubora.
Sawa kabisa, yaani sana.
Vina ubora sana. Hapa utalala hata usingizi hapa, huwezi kupata unyevu.
Haya, maji yamezidi kukauka.
Tumeweka maji kikombe kizima.
Yaani hii ni huduma, naiona zaidi ya huduma, sio biashara, kwa sababu kama unaweza ukatoa vitu ambavyo vina ubora wa kiwango hiki, basi haufanyi biashara, unaihudumia jamii. Wengi tunafahamu katika Wanawake Live tumekuwa na mchango mkubwa katika jamii, na ni katika kuhakikisha maendeleo ya wanawake tunayafikia kwa kiwango kikubwa. Lakini vile vile ajenda ya kusapoti elimu ya mtoto wa kike hatujaiacha nyuma. Kwa hiyo mambo yote tumeyafanya ndani ya Wanawake Live kwa nguvu sana na kwa akili zetu zote, na kweli mpaka hapa tunaona kabisa jamii imeelewa haya mambo na watu mbalimbali wanaendelea kusapoti elimu ya mtoto wa kike, masuala ya kukomesha ukatili katika jamii yetu, lakini vile vile kumjengea mwanamke uwezo wa kiuchumi. Hizo ndio ajenda zetu kuu tatu. Sasa tumefanya kazi hiyo kwa muda mrefu. Imefika wakati tunahitaji kuona programu hiyo ikifanyika katika ukubwa wake, ili iweze kuleta matokeo makubwa zaidi katika jamii. Kwa hiyo tuliona ni sehemu pia ya kutoa fursa hiyo ili yule ambaye ana ndoto na angependa kuungana nasi aweze kuipata hiyo nafasi. Walijitokeza wanawake wengi, wasichana wengi, wakina dada wengi, takribani 44 ambao walitamani kuweza kupata nafasi hiyo. Tuliendesha zoezi hilo kuanzia mwezi wa pili katikati mpaka mwezi wa tatu katikati, tukawa tumelimaliza. Aliyeibuka mshindi anaitwa Leila Mohamed kutoka Arusha. Sasa naomba leo nimkaribishe kwa sababu ni mgeni wetu, tumpokee. Leila, karibu.
Asante sana.
Unajisikiaje kuungana na familia hii ya Wanawake Live?
Kiukweli najisikia faraja, nimefurahi sana kujiunga katika familia hii.
Hasa ukizingatia kwamba nimepatikana tu kwa njia ya mitandao. Kwa hiyo ni kitu kipya, ni experience mpya kwenye maisha yangu na nimefurahi mno.
Okay.
Yeah.
Pengine unaweza ukawaambia wanaotutazama Leila Mohamed ni nani kwa undani kidogo.
Sawa. Kama alivyosema Joyce, mimi naitwa Leila Mohamed, ni mtoto wa sita kati ya watoto saba kwenye familia yetu. Nimelelewa na mama tu. Nyumbani ni Singida, lakini nimesoma shule ya msingi Nduguti, nikasoma sekondari Dr. Olsen iko Manyara. Baada ya hapo nikaenda kujiunga na mafunzo ya chuo cha uandishi wa habari Morogoro, Morogoro School of Journalism. Nina diploma ya uandishi wa habari na utangazaji. Baada ya hapo nikaenda kujitolea kwenye shirika moja linaitwa Soma Biblia Arusha. Nikiwa pale nilikuwa nina review vitabu pamoja na kuhost vile vitabu vyao katika mitandao ya kijamii. Baada ya hapo ndo nikaona fursa kupitia mtandao wako kwamba unahitaji mtu wa kutangaza kipindi ambacho unakianzisha. Kwa mimi nilichukulia vizuri, nikapambana kwenye hiyo fursa na hatimaye sasa niko hapa Wanawake Live. Yeah.
Matumizi yako ya mitandao ya kijamii yako vipi?
Nikianza na matumizi ya mitandao ya kijamii, kwanza kitu kikubwa cha mimi kuwa na account ya Facebook, Instagram na zingine, huwa naangalia vitu vya muhimu ambavyo vinaweza kuniwezesha mimi kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa mfano swala la kujifunza vitu mbalimbali, lakini pia kuwafollow wale watu ambao wanani-inspire mimi kulingana na vitu ambavyo navipenda. Kwa moja ya watu ambao nilikuwa nimewafollow ilikuwa ni page yako ya Joyce Kiria, na nilikuwa nafuatilia tu mule fursa mbalimbali. Kwa hiyo ulivotoa ile nafasi niliona mapema mno. Yaani niliona wakati umeiposti tu mimi nikawa nimeiona tayari. Kwa hiyo nikasema yes, hii fursa nimeiona wa kwanza katika, yani nilipofungua simu tu nikawa nimeiona, nikasema lazima niitumie. Hivi ndio vitu ambavyo mimi navihitaji. Kwa hiyo nikasema nitaitumia kwa namna yoyote ile niweze kushinda. Kuanzia pale nikawa napanga mikakati sasa kwamba Joyce amesema anahitaji mtangazaji. Vitu gani nivifanye niweze kumshawishi Joyce na jamii kwa ujumla kwenye mtandao wa kijamii wanione mimi kwamba ndo ninafaa kuichukua hii nafasi. Kwa hiyo kuanzia pale nikaanza kujiandaa kuhakikisha kwamba ninatafuta idea nzuri, nikafanya research inayohusu Wadada Center kwamba inahusiana na nini na nini ili nijue vizuri. Nikaandaa timu yangu nzuri ambayo itanisaidia, nikatafuta watu ambao wenye uwezo wa kunipa mawazo mazuri ili kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo niliweka nguvu kubwa kuhakikisha natengeneza kipindi ambacho jamii nzima itakipenda na nitaonekana na nitachaguliwa. Na mwisho wa siku kweli juhudi zangu zilionekana, watu wote waliona.
Pengine kwa wewe ambaye hukuwa kwenye mtandao wa kijamii kwa sasa, tukushirikishe kidogo baadhi ya klipu ambazo Leila alikuwa akizituma katika kinyang'anyiro hicho cha kushindania kuhosti Wadada Center program.
Mambo vipi mtazamaji wangu, karibu tena kwenye kipindi cha Wadada Center. Mimi naitwa Leila Mohamed. Leo niko na dada Teddy, ni mfanyikazi wa ndani, atatueleza mambo mengi kuhusiana na kazi yake. Mambo vipi Teddy?
Poa, asante.
Karibu sana. Watu wengi wamekuwa wakidharau kazi hii kwa sababu ya changamoto mbalimbali na kuona kama vile haina kipato cha kutosha, lakini kwa Teddy ni tofauti. Amefanya kazi hii kwa miaka mingi sana, ana watoto wanaenda shule, lakini vile vile ana majukumu mbalimbali. Anawezaje kufanya yote hayo? Siri ya mafanikio yake atatupatia kupitia kipindi hiki cha Wadada Center. Kwa wewe ulioko nyumbani unayetazama sasa hivi, unaruhusiwa kuja hapa kupata mafunzo na ukatafutiwa ajira, lakini vile vile kwa wewe bosi, mwenye mfanyakazi wako nyumbani, mlete hapa aweze kupata mafunzo na akawa mfanyakazi bora kabisa. Tupate matangazo kutoka studio. Mambo vipi mtazamaji wa kipindi cha Wadada Center? Mimi naitwa Leila Mohamed na leo nimekuleta moja kwa moja mkoani Arusha, maeneo ya Sakina. Huko nimekuja kumtembelea dada Neema ambaye bosi wake aliamua kumleta kwenye mafunzo ya Wadada Center na sasa amerejea kazini. Tutaenda kuona mengi kutoka kwa Neema, lakini kubwa ni kuona tofauti ya jinsi anavyofanya kazi zake. Karibu sana, ungane nami. Na sasa tumeingia kwa Neema, nimemkuta akifanya yake jikoni. Mambo vipi Neema?
Poa.
Unajisikiaje Wadada Center kutembelea?
Nimefurahi sana.
Hebu tuambie, mafunzo uliyopata Wadada Center yamekusaidia nini?
Kiukweli imenifanya nipende kazi yangu na kujisikia huru.
Sawa. Mtazamaji, kabla sijaendelea na kipindi, nikukumbushe kutuma ujumbe wako mfupi kupitia akaunti ya Instagram na Facebook. Tuambie, je, jamii inatambua mchango wa wafanyakazi wa ndani katika maendeleo ya familia? Ujumbe wako nitausoma kupitia hapa hapa kipindi cha Wadada Center.
Bila shaka umefuatilia vizuri mazungumzo ya Leila Mohamed, na sasa tupate kujua sasa yeye amejipanga vipi katika kuhakikisha hii programu ya wafanyakazi wa majumbani ambayo tunataka kuiona kwa ukubwa wake na thamani walio nayo wafanyakazi wa majumbani na changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia, yeye amejipanga vipi? Leila.
Ni waahidi tu wa Tanzania kwamba kwa upande wa kujipanga nimejipanga vizuri sana. Nimehakikisha nimejua kila kitu kinachohusu Wadada Center, na hata na hivyo mpaka sasa hivi tayari nimeshaingia kazini, nimeshaenda hata baadhi ya ofisi zinazohusika na mambo ya wafanyakazi wa ndani, nimeanza kufanya mazungumzo, nimeanza kuandaa vitu vizuri kwa ajili ya Watanzania, hasa wasichana ambao wamekaa nyumbani tu, hawana ajira, hawana kipato chochote, hawajui cha kufanya. Hao ndo nawahitaji mimi. Nahitaji kutoa elimu kwao, kuhakikisha tunawainua kiuchumi kupitia programu yetu ya Wadada Center. Lakini kitu kingine pia kwa wale ambao tayari wapo makazini wanafanya kazi za ndani majumbani, tunatamani sana waajiri wao wajue thamani ya mfanyakazi wao, kumleta kupata mafunzo na kumpa nafasi ya kusikiliza kipindi hiki ili aweze kujua mambo mbalimbali, kwa sababu tunaona ajira ya kazi za ndani inaongezeka kadri maisha yanavyozidi kubadilika. Watu wengi wanaenda makazini, wanaacha watoto. Kwa hiyo umuhimu na uhitaji wa wafanyakazi wa ndani bado unazidi kuwa mkubwa. Lakini pia programu ya Wadada Center itakuwa inakwenda kinyume sana na masuala ya ajira kwa watoto. Hiyo hatutaivumilia, tutaendana nao hatua kwa hatua. Wale wote ambao wanaajiri watoto wanawanyima haki yao ya msingi ya kielimu, wanatakiwa wawe shule. Kwa watu kama hao inabidi tuelimishe, mtoto ana haki ya kusoma, anahitaji kupata elimu, sio kumtumikisha kazi za ndani. Kwa nimejipanga vizuri kwa ajili yenu, naombeni ushirikiano wenu. Tukio lolote ambalo limetokea la kikatili, unahitaji elimu ya kutosha, unahitaji chochote, msisite kututafuta, nipo kwa ajili yenu.
Wow. Hongera sana Leila na karibu sana Wanawake Live.
Asante. Asante sana.
Wanawake Live.
Leila Mohamed kutoka Arusha, leo yuko Dar es Salaam, yuko kwenye familia ya Wanawake Live. Wako wengine wengi ambao walikuwa wakishiriki na Leila wameweza kujulikana zaidi. Watu ambao wananifuatilia mimi wameweza kuwafahamu, na imani hiyo ilikuwa ni platform na faida kubwa kwao. Na sasa kwa ufupi tu uweze kuona baadhi ya wale ambao walipata nafasi, wengine wamesafiri hapa na pale. Kwa hivyo tukaona kwa kuwa Leila amekuja kwa mara ya kwanza katika ofisi zetu, basi wale ambao wako karibu na wanaweza kufika ofisini si vibaya wakafika. Kwa hiyo hii ni surprise ya kwanza ya kwamba kwa kushiriki kwako tunaku appreciate kwa kupatia hii certificate.
Wanawake Live. Wanawake Live. Wanawake Live. Mwanamke nguzo ya
Hiyo ndio surprise nyingine. Kama utatueleza vizuri tukakuelewa kama unacho kitu cha kufanya katika hii GBV au hii domestic worker, economic empowerment na hiyo girl child education. So na surprise yenyewe ndio hiyo ya kufanya kazi na Hawa Foundation. Aha, alafu pia na kupata certificate kwa ajili ya kuiongeza katika CV yako. Baada ya kusema hayo, sasa ningependa niwape nafasi nyinyi kama washiriki wetu kwa dakika moja moja ili tuweze kumaliza mkutano wetu wa leo.
Nashukuru. Kwanza nakupenda, yani kutoka moyoni. Hilo halina kificho. Nakupenda kwa sababu ni mtu ambaye umekuwa ukini-inspire. Yani natamani na mimi nifikie hatua fulani ambayo wewe umefikia, tena ikiwezekana nikuzidi. Inaweza isiwezekana, lakini naamini kwamba one day nitafanya ya.
Utanizidi.
Kwa binafsi ni kushukuru kwanza, yani nimejifunza vitu vingi. Nilikuwa sina ujasiri, yani kwanza nilikuwa hivi kweli mimi nina muonekano wa kukaa kwenye TV? Nilikuwa sijiamini, lakini kwanza nimeongeza kujiamini. Na yani sasa hivi nina ile nimepata kama si nisemeje yani.
Niseme ndoto zangu zimeshatimia. Namshukuru sana Mungu kwa hii nafasi ambayo nimeipata, na ni nafasi ambayo nilikuwa naifikiria muda mrefu.
Mimi nimemaliza chuo mwaka jana, mwaka 2016 chuo pale UDOM. Mtu wa kwanza kabisa kumfikiria katika akili yangu nikasema nitafurahi sana kufanya naye kazi katika haya mambo ya kuwainua wanawake kiuchumi na watoto wa kike in general ni wewe Da Joyce. Na nilishawahi kukutumia message, yani hata haya mambo ya Wadada Center ya kuanza nini, niliwahi kutumia message, sijui ile ni namba ni ya kwako au labda ni ya mtu tu ambaye mpo naye katika hizi project, lakini nilikutumia message nikasema, Da Joyce, napenda kufanya na wewe kazi hata kama katika swala zima la kuvolunteer, niko willing. Na nilikutumia message, lakini too bad sikujibiwa. Sasa sijui kwa sababu gani, lakini nilishawahi kutumia message nikakwambia iko kitu. Kwa hiyo hiki kitu nilichokipata naona kama Mungu sasa ameshanifungulia milango ya mimi kufanya kazi na Joyce Kiria. Yaani kwa kweli nafurahi katika kila kitu ambacho unakifanya. I do appreciate you. Na nashukuru sana.
Nataka niwatie moyo kwamba kweli tunaweza tukafanya kazi hii pamoja, lakini nisiwe mnafiki. Mimi ni mtu ambaye kufanya kazi na mimi lazima uwe ni mpambanaji. Kwa hiyo sio kwamba nawatisha, nataka yani muondoke mkijua kwamba of course tumepata chance nyingine ya kufanya kazi na Joyce Kiria na Hawa Foundation na Wanawake Live, lakini itanigharimu. Gharama yangu kubwa ni kujitoa, kuwa mbunifu, kwa sababu nisingekuwa mbunifu nisingekuwa nimefikia hapa.
Jamani, kama mnavyoona niko darasani hapa na wanafunzi wangu nawafundisha, wakitoka hapa wanakuwa wadada super, wadada bomba kabisa. Kama tunavyoona tunakuwa tunawatengeneza kwa mfumo ambao mdada akitoka hapa anakuwa anajielewa, hata ukimwachia familia, yani unakuta ina amani kabisa. Tunafundisha mambo ya kupika, mambo ya usafi, kama mnavyoona wako smart, wazuri, wanajitambua hivyo. Kwa hiyo lengo kubwa la kuanzisha programu hii ni kuhakikisha usikae na mdada ambaye hajapata mafunzo. Mfundishe mdada wako namna ya kukaa na kuilea familia vizuri bila wasiwasi wowote. Zile changamoto kwamba umeondoka asubuhi unarudi unapakuta kama palivyo, hapa kwetu haipo. Kwa hapa tunatoa mafunzo mazuri ambao tunawafundisha usafi, tunawafundisha kujitambua, usafi wa mwili na mambo mengine kama mnavyoona, mapishi mbalimbali. Hivyo tuna wadada wengi zaidi ya hawa. Hili ni darasa la hawa. Kuna wengine pia tunabadilishana, tunakuwa tuna masomo ya jioni. Kwa hiyo tuna mambo mengi tunayoyafanya. Niambie unapika nini?
Mimi dada, mimi hapa nilikuwa napika mboga ya majani.
Kwa sasa hivi unajua kupika vizuri
Yaani kila kitu nakupikia dada.
kabisa.
Yaani chakula changu ukila utatamani kila siku ule.
Haya. Wewe nimeshaonja cha kwako, bado sijaonja cha Bonge. Bonge unapika nini?
Mimi napika samaki wa nazi hapa.
Kwa hiyo umeshajua kupika vizuri.
Sana.
Unajiamini sasa hivi nikisema tunakupeleka sehemu unakuwa safi.
Safi sana. Ni safi sana.
Aya, sawa. Mimi na wadogo zangu hapo wanafanya usafi, wanatengeneza vyombo nini, yani hivyo tuko busy. Lengo kubwa la programu hii ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kutosha kwa wadada wajitambue, wajue majukumu yao vizuri, wakitoka hapa kweli wanajua nini wanakifanya. Na hata wadada tunaowahitaji sisi ni mdada ambaye kweli unataka kuchapa kazi, sio tu hivyo kwa sababu hauna cha kufanya basi unataka kazi. Hapana, tunataka mtu ambaye anaweza kuchapa kazi inayoeleweka.
Wanawake Live.
Na imani tutakuwa tumejifunza kwanza jambo kubwa kabisa kwamba mitandao ya kijamii tunaweza tukaitumia vizuri na ikaweza kubadilisha maisha yetu. Jamani, kama tunavyofahamu, msimu wa Wanawake Live wa sasa hivi umebebwa na ajenda ya kumwezesha mwanamke kiuchumi kupitia kampeni ambayo tumeibatiza Mwanamke Piga Kazi. Kwa hiyo tulikuwa katika kata ya Ukonga, maeneo ya Mongo la Ndege.
Wanawake Live.
Tumekuwa tukizoea kuwapatia mikopo, kuhamasisha kuchukua mikopo, lakini wengi wetu tunaishia kwenye kunyang'anywa vitu vyetu, magodoro, nyumba, vifaa mbalimbali kwa sababu ya elimu. Kwa mimi nimeona nianze na elimu kwanza, alafu masuala mengine ya mikopo yatakuja baada ya elimu, atawaeleza dada Joy. Fursa zije baada ya elimu. Nilifarijika sana siku moja dada Joy anazungumzia swala la elimu ya utunzaji wa fedha, kwamba kwenye matumizi ya fedha unahitajika nidhamu. Ile somo mpaka leo nimepiga hatua nyumbani kwangu. Maana mama ilikuwa kila akipata tu yeye kwenye madera tu. Bwana vipi? Safari hii nipe hela hizo niende.
Vipi bwana? Lakini baada ya recording, maana siku anapoongea nilimrekodi. Alafu mimi nikamwachia pale, nikaenda zangu bafuni kuoga kama saa mawili hivi. Aliporudi, kama vipi? Ndivyo ilivyokuwa. Mbona hatujaenda wote? Nikasema haya, sasa hiyo ndio kesi yangu, nimekosa mama. Lakini sikumsemesha tena, nikaona mabadiliko kidogo kidogo yanakuja ndani ya nyumba sasa. Hii inawekwa, hii imekwenda hivi, nikaona ehe. Ni elimu nzuri kweli kweli. Maeneo mengine nimepita, wananiambia kweli Joyce atakuja? Sio kweli. Nimepata wakati mgumu sana wa maswali. Joyce mtu wa kawaida sana, anawapenda sana kina mama. Amekuwa na majukumu mengi sana ya kitaifa. Lakini nakushukuru sana mheshimiwa kwa ujio wako. Kwa kweli nimefarijika sana sana.
Ujio wa Joyce Kiria na jopo lake zima kubwa, tupende kubadilika. Tunaona kama ni ngumu saa nyingine, tunaona kama ni ndoto, lakini hata Joyce alianzia huku tuliko leo sisi, anakotuambia twendeni tuamke. Hakuna mtaji mkubwa kama kuthubutu. Uanze na kile ulichonacho wewe kidogo, usitake mtaji mkubwa sana. Anza na ulichonacho kwanza. Kuna watu wengine hapa wana nguo 100, 100, 200. Uza hata 5, 20, 30, pata mtaji. Watu wengine huwa wakikutana kwenye umati mkubwa kama hivyo wanajua sasa pale tukienda tunapewa. Tuanze kwanza sisi wenyewe alafu tufuate kupongezwa. Napenda kuchukua nafasi hii pia kabla sijaachia maiki, mimi ni mwenyekiti wa wajane. Nadhani hapa mnaweza mkawepo wajane. Naomba kama kuna mjane yote anyoshe kidole. Asante. Niliona nikipita katikati pale nilikuwa tunapita tunacheza, nilishikwa, tunaomba namba zako, tunaomba namba zako. Kwa hiyo hii ndio nafasi yangu, na ashukuriwe Mungu sana. Diwani wetu ni baba aliyekulia katika familia ya mjane. Kwa hiyo ana kitu pia kikubwa Mungu amemwekea moyoni mwake kwa ajili ya wajane.
Wanawake Live.
Diapers za HQ laini, haimchubui mtoto. Bidhaa hizi ni bora sana, unaona nyembamba hivi. Na mimi kama kawaida yangu nataka wale Tomaso waone. Nachukua haya ni maji, ni mengi. Sasa utatafuta. Na naweza kuendelea kuweka hayo. Utatafuta, utakamua, uwezi.
Jamani. Wewe dada Selina.
Na ukitaka ndio, naomba tuongeze watu wajue kuwa inabeba kwa ubora.
Kweli?
Unajua, naombea ndugu watazamaji, bure ya ghali. Ya kwetu kweli sio tunajisifia. Mnaona.
Si tumeona maji tuliyo.
Tunaendelea kuweka maji glasi nzima, inaendelea kwenda. Mwisho itanywa mpaka itaona sasa nimekuwa mtoto atalemewa. Kwa hiyo usiache mlemee mtoto. Kwa hiyo ukiona imeshajaa utatoa, utamvalisha nyingine, lakini inabeba kwa ubora. Kitu tunachojisifia haikurudishi unyevu. Utatafuta, tafuta.
Kabisa. Kabisa.
Utakamua, labda uchane.
Jamani.
Mimi ni mama wa Kitanzania, nina wajukuu, napenda watoto wavae vitu vyenye ubora. Hao wengine ni wajukuu zangu, wavae vitu vyenye ubora.
Sawa kabisa.
Vina ubora sana. Hapa utalala hata usingizi hapa, huwezi kupata unyevu.
Yaani sana. Haya, maji yamezidi kukauka.
Tumeweka maji kikombe kizima.
Yaani hii ni huduma, naiona zaidi ya huduma, sio biashara, kwa sababu kama unaweza ukatoa vitu ambavyo vina ubora wa kiwango hiki, basi haufanyi biashara, unaihudumia jamii.
Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.
HC Pad ni ushindi wa kila mwanamke.